China and Tanzania share a long-standing tradition of friendship established by past leaders Mao Zedong and Julius Nyerere, enduring through international changes and remaining steadfast. The year of 23, President Hassan, upon President Xi Jinping's invitation, successfully visited China, becoming the first African head of state received by China after the 20th CPC National Congress. President Xi and President Hassan jointly announced the elevation of bilateral relations of two countries to a comprehensive strategic partnership.
This is second time. I think in the future, we will step by step donate more books to the Dar es Salaam University, because now already I think more than 200 books. I think every year we will donate more books to the library in Dar es Salaam University.
Kampuni ya CCC, yani China Communications Construction Company, ambapo mwaka jana tuliweza kupokea pia vitabu na mwaka huu tena tunapokea vitabu takriban 200. Vitabu hivyo nimeambiwa kwamba vinahusu sanaa, mambo ya arts, historia, lakini kuna masuala ya sayansi na pia masuala ya teknolojia. Na sisi kama maktaba nafikiri vitatufaa sana kwa sababu kazi yetu ya msingi ni kutoa huduma ya machapisho mbalimbali. Kwa hiyo vitabu hivi tunakwenda kuvipokea siku ya leo vitakwenda kusaidia kuongeza idadi ya vitabu ambavyo wanafunzi na wasomaji wetu wanaweza kuvitumia kwa ajili ya kupata maarifa. Lakini zaidi ya yote tunashukuru sana kwa sababu vitabu hivi sio tu kwamba vitaongeza aina ya majarida tulionayo katika maktaba yetu, lakini pia ni kuonyesha ishara ya ushirikiano baina ya kampuni ya CCC na maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ushirikiano baina ya nchi zetu mbili kwa maana ya China na Tanzania.
Vitabu hivi tulivyopokea, angalau vitabu viwili ni muhimu. Viko vingi ambavyo ni muhimu. Kwa mfano kemia kwa vijana, uvumbuzi na ugunduzi kwa vijana, mambo ya teknolojia kwa vijana na kadhalika. Lakini vitabu vingine viwili ni muhimu sana. Kitabu cha kwanza ambacho kimeandikwa na Mheshimiwa Rais Xi Jinping kinaeleza kuhusu utawala. Tumekuwa sisi tukijua, tukijifunza na kuelewa utawala kwa maana ya kimagharibi, ile ambayo imetolewa na ama Marekani au Uingereza au hivi, good governance. Lakini sasa tunajifunza pia, tunapata nafasi au fursa ya kujua na kujifunza kuhusu utawala kwa maana ya watu wa Asia, utawala kwa maana ya China. Na tunapoangalia maendeleo ya China, teknolojia ya China ilivyo sasa hivi, ni muhimu sana kujua maana yao ya utawala ni nini, ili na sisi tuchukue yale mazuri ambayo wao wanayo yaweze kuwa katika serikali zetu, na hapa nazungumza kwa ujumla serikali za Afrika.
Okay. Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi, kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika taifa la China. Na pia wametoa vitabu vya rais wao Xi Jinping ambaye ameongelea masuala ya uongozi bora, masuala ya development na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanafunzi katika chuo hiki watafaidika sana Katika uelewa wakienda kusoma vitabu hivi, kwa sababu vitawaongezea maarifa na utambuzi katika mambo mbalimbali.